Land banking ni nini? What's its advantages and disadvantages? I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So, najua wadau mnashangaa hii land banking ni nini? Land banking inamaanisha mtu mwenye amestore wealth yake ama asset zake zote amezieka kwa shamba. Unapata huyu mtu ako na shamba kubwa sana. Sasa utajiri wake wote amestore kwa shamba. Kuna mtu huwa anafanya investment, anaamua hivi investment yake, ameenda pahali amechapa kadeal ka 3 million, anaenda huko huko maybe Kajiado ama huko Machakos Kantafu huko huko Kangundo Road, anaamua kwenda kushika shamba, anashika shamba yake kama 5 acres ama whatever type of acres, alafu anasahau hiyo pesa. So hiyo pesa instead apeleke kwa bank, anaamua ku land bank. Land bank inamaanisha ni investment ambayo umewekelea pesa zote kwa shamba. Sasa unakuta hiyo shamba ni kama amenunua government bond, anaisahau within, alafu anaiacha maybe a duration of 5 to 5 to as long as 15 years. Then hiyo shamba wakati atakuja kuuza utakuta ana make profit even times 8 ama even times 5. So hiyo ndio inaitwa land banking. Na hiyo ndio advantage. Advantage ya land banking ni la shamba, ukumbuke sisi tunaongezeka lakini mashamba haziongezeki. So inamaanisha wewe najua familia kwenyu mmezaliwa watatu, lakini saizi wewe ni last born na kila mtu wa familia yenyu ako na watoto watatu watatu. So population ina increase na shamba increase, so inamaanisha value ya shamba ndio maana inaendanga juu. Ndio maana unapata mahali shamba maybe 2021 uliacha ikiwa 600,000, saizi unaweza kuta hata maybe imefika 2 million. Kwa sababu nini? Population ina increase na watu na shamba yenyewe, shamba haigeuki. Kama ni kitu inaitwa Kikopey ward ama ni Kiambu County, Kiambu County haisongi, lakini population ina increase. Sasa disadvantage ya home banking ni unakuta kuna hawa wazee hana source of income, hana stream ya pesa zote, lakini bado anashikilia ile shamba yote. Sasa ukikuta anashikilia ile shamba yote, ndio maana unakuta maybe by the time unakuta haezi hata afford maybe hata school fees, ha afford school fees ya watoto wake, ama afford hizo basic hizo 3,000 za kwenda hospitali hana, lakini unakuta ako na eka 100 of acres ya shamba. Hiyo iko na disadvantage. Kama uko na 100 parcels of acres, ili upate streams of income, lease shamba yako, kwa sababu income flow ni muhimu sana, cash flow ni muhimu sana. Hakuna mahali utaenda kwa hotel kukula upeane title deed, hapana. Ujue cash flow ni muhimu sana. Sasa kwa ili kupata cash flow, lease hiyo shamba yako, lease pande moja, ili watu una lease maybe kama shamba ni agricultural, kama huko Narok kwenye farmers wanaweza farm, kuna wakulima wenye wata lease na wakilease at least utakuanga na ka stream of income. Tena again jua unaweza strike na una hiyo shamba yako, kama uko na shamba yako na iko mahali productive, maybe ni 5 ama 3 acres, ujua unaweza chukua eka moja upate an agency ya wana invest. Hii agency wana invest wa nini, wakuje, wewe shamba ni yako na wewe wao wako na credential mzuri na bank, alafu wako na funding, so mtashikana, mkishikana uwalease hiyo shamba, wachukue title deed, wachukue wewe title deed, muende kwa bank. Si wewe unapewa loan, ni wao wanapewa loan juu wako na a certain amount, wako na credit history, wao ni developing company na wako genuine, wakuje wajenge kwa shamba yako. So wakijenga shamba yako watakwambia maybe hii shamba tutajenga, alafu maybe to collect rent for maybe for the next 20 years. After those 20 years shamba ni yako, you get it? Alafu nini, that is it. Lakini you can always strike different deals as long as shamba ni yako. Unaweza waambia juu sina chochote, fanyeni hivi, nipeni maybe aka ka amount, alafu maybe mlease hizi miaka mki collect rent wakati wamejenga. After maybe washajilipa nyumba na wamemake faida, ndio watakuachia, wataachia wajukuu wako shamba. So hiyo ndio difference ya land banking. Land banking hiyo ndio maneno. Kama una shamba yako, to avoid vyenye napatanga, unakuta mzee amekazana.
Yeye ni pure, yeye ni pure Masai ama ni pure ni Mkale, anakazana, anapenda shamba sana, anaaminia shamba because hata ni ancestral, unakazana shamba, alafu the last day unagonjeka. Ukigonjeka sasa mnakuwa hatuna option. Sasa broker hapo ndipo anakutekia advantage. Eka yako moja ulikuwa unauza 3 million. Broker anakuambia niko na 1.2, chukua ama usichukue. Wakati huo mzee amegonjeka, wanabidi una throw ata throw away price na shamba yako ulihold, ulikuwa umeshikilia for a long period. So unaposhikilia shamba yako for whole period, ensure uko na cash flows na unaweza nini, unaweza lease, unaweza pia enda kwa bank. We mwenyewe shamba yenyewe unaweza enda kwa bank udevelop, uonyeshe chenye unataka kudevelop, at least wakusaidia na loan, utabaki na title deed yako, ni venye tu itakuwa imechajiwa, alafu bank watakupea financing, utaweza kudevelop, utaweza kulima, utaweza kupata value ya shamba yako. So ukiwa na shamba, tujue hii ni asset muhimu sana. Either unaweza shamba iko na different streams of income. Either inaweza jengwa real estate, tunaweza develop, tunaweza lease, tunaweza pia fanya agricultural. Na sasa wadau, kama kuna idea zingine pale kwa comment section, I'll be happy. Ili tulisema TikTok ni civic education, lakini one on one kunipigia simu hiyo inaitwa, kumbuka ama financial consultant. So kumbuka hiyo na charge consultation ya 500 shillings. Ni kweli wadau? Thank you.